Hujashindwa, tulia, uje tuongee, yako mambo uelewi, sogea, uje jifunze uelewe.
Sasa mimi najaribu kufikiria katika kile kipengele cha mwanamke anatakiwa awe mlinzi wa mali. Nafikiri umesema kitu kama hicho katika familia. Sasa mimi najaribu kufikiria ile mali ile, kama baba ni mvurugaji wa hiyo mali, huyu mwanamke naona kama mnamweka kwenye riski sana, awe atalinda vipi hiyo mali kama mwenzie ameamua, lese mume wake ni mfujaji labda tuseme, si ndio? Alafu mwanamke, najua mwanamke wa nyumbani ndio hivyo, unatakiwa uwe na heshima fulani ambayo unategemewa ili sasa najaribu kuelewa kama hakuna ushirikiano, huyu mwanamke itaonekana yeye ndio amefeli, yani dignity yake itapotea kama hamna ushirikiano kwa mwenzake. Ndio hicho najaribu kufikiria.
Kwanza tunapozungumza mwanamke mlinzi kwenye ndoa, lazima kuwe na makubaliano. Kuna watu wawili, kuna mume, kuna mke. Huyu mwanamke amezaa na huyu baba hawa watoto ambao ndo uzao wao. Lakini yule mwanaume anaweza akaenda akazaa na mwanamke mwingine na mwanamke mwingine, na yeye ni watoto wake, sio wa kwake, ni damu yake. Lakini urithi wa watoto anayetakiwa kulinda ni mama. Tunaposema mlinzi, mlinzi ni issue sio ndogo. Hebu tuitazame kwanza, tuende kwenye kawaida. Twende, msiseme ulinzi wa Marekani hapa, twende ulinzi wa Tanzania. Mlinzi wa Tanzania ni yule ambaye, au wa Afrika, ni yule ambaye analala nje, hana hata mwamvuli, ana koti tu, na mvua inamnyeshea, wakati mwenye mali yumo wapi? Ndani. Mlinzi yule ni yule ambaye amepewa kilungu tu cha kulinda, apambane na majambazi wanaokuja na gani. Kwa hiyo mlinzi ni mtu ambaye amejitoa, nikiseme muhanga, asante.
Muhanga.
Amejitoa muhanga ili hawa wawe sawa. Ndio maana nikasema mwanamke tuna kazi kubwa. Mungu alitupa kazi kubwa ambayo mtu mwingine hawezi kufikiria. Kwa hiyo wakija majambazi, nani wanaanza kumpiga?
Mlinzi.
Mlinzi. Na hata kama wakiiba kwenye ile familia, ile nyumba, askari watakapokuja, nyumba yenu ina mlinzi? Ndio. Mlinzi amepona? Ndio. Hai, mlinzi njoo usaidie polisi. Kwa hiyo yeye ni kila kitu kibaya kizuri kitamwataki yeye, kwa sababu yeye ni mlinzi. Hawa wengine watakuja kuulizwa baadaye, lakini wa kwanza ni mlinzi. Maadui wanamlenga mlinzi, na hata kama kumetokea askari watamfuata mlinzi. Haya, angalia huyu mlinzi mshahara anaopewa kwa nyumbani. Sijajua kama sasa hivi umepanda. Mlinzi wa kawaida analinda, atakwambia mwisho wa mwezi ni 100,000. Mvua ni yake, baridi ni lake, mbu ni wake, majambazi ni wake. Lakini mshahara ni 100,000. Analinda mtu mwenye mamilioni huko ndani. Na hatakiwi kulala lindoni, anatakiwa kuwa macho. Anapishana na majira. Wakati wengine wamelala, yeye anatakiwa awe macho.
Macho.
Amepishana na nyakati. Kwa hiyo narudi kwa mwanamke, kwamba Biblia inaposema kwamba sisi ni walinzi, maana yake ni kwamba tunapolinda sio jambo lepesi. Nimepishana na mume wangu, na ndio maana hataki kunishirikisha ile mali yangu, mali yake. Kwa hiyo mimi kwa sababu ni mlinzi, niko tayari kusimama kwa yule mwanamke, kwa yule mwanaume, ninapoona anafuja mali, sitanyamaza kusema, sitanyamaza kumfuatilia. Haijalishi nitapigwa kofi, ndio mishahara ya walinzi. Haijalishi ataniambia kwamba leo hulali humu ndani, ondoka uende kwenu, ndio mshahara wa mlinzi. Kwa sababu nalinda hatima ya watoto wangu, nalinda kesho ya watoto wangu na kesho ya mume huyu mwenyewe, kwa sababu leo atatapanya, kesho hana kitu. Kwa hiyo mwanamke atatakiwa kutonyamaza. Kwanza azijue mali, hata kama hajashirikishwa. Wengi wanawake hawashirikishwi mali za waume zao, wala hawaambiwi. Awe mjanja. Ujanja.
Ajiongeze.
Be?
Ajiongeze.
Ajiongeze kujua huyu mwanaume mali zake zikoje. Hataki kunishirikisha. Maana kama ukimwambia niambie, anakuambia hazikuhusu. Lakini ndo mume wa ndoa, ndo mke, ndo mume wa ndoa. Kwa hiyo anatakiwa awe mjanja kujua mali za mume wake ni zipi. Kwa sababu asipozijua ni rahisi kutapanywa, lakini akizijua ni rahisi kuzifuatilia. Sasa hapo ndio ukubali kupigwa, ndio ukubali kuchukiwa, ndio ukubali kusemwa vibaya, ndio ukubali kutangazwa kwa wako kwamba hana adabu ndani. Watu wengi wanajuaga tu mwanamke hana adabu, niambie hana adabu, hana adabu tu, ni mimi ndo naekaa naye. Kumbe umemfuatilia kuhusu account benki imeendaje kule. Nini? Hana adabu.
Sasa hapo naomba ni samani kidogo. Yaani tunajifunza kweli. Na naamini ndugu mtazamaji unajifunza. Maana haya tukifananisha na hapa, yani yanagongana gongana. Yani kwa kacha ya hapa, yani hapa nilikuwa najigeuza geuza pa kwenye kiti, manake I'm like, unajua hapa wanawake wa Marekani huwa hatupigwi. Umeona? Na kama tukipigwa unabonyeza tu kasimu kacha, kuna haki zetu tunatetewa, ndio haki dada Zawadi alikuwa anazizungumzia mwanzo, umeona?
Ndio.
Yani kwamba hatuhalalishi kupigwa, tunajua hatutakiwi kupigwa. It doesn't mean that hamna wanaume hapa wanaopiga wake zao, lakini tuna vyombo vya sheria viko vimejipanga vizuri kututetea.
Wake zao. Nimebahatika sana.
Wakati ulivyokuwa unazungumza, najaribu kutafuta some solution suggestion, yani kwa hiyo lifestyle. Kwa sababu mimi nasema kama niko kwenye hiyo position na kama ninaishi huko nyumbani, si ndio? Na nina mume ambaye ana feature, ana mali hizo labda ana feature.
Mali zake.
At the same time kwamba kwa kacha mategemeo ya kule nyumbani wanategemea kwamba nilinde mali za familia, kwamba nimkumbushie mume wangu, na kama nina mume ambaye najua kabisa nikimkumbusha, nikimueleza, namfanya najiweka kwenye riski ya kupigwa.
Ndio.
Sasa rather than me sacrifice myself kupigwa, hivi mimi najaribu kushauri labda tu encourage wanawake wa nyumbani, wanawake ambao wanaishi katika hizi kacha, wawe wanawake ambao yani wasitegemee kipato cha waume zao only. Wawe wanawake ambao wanaweza na wenyewe kucreate kipato. Maana gani? Kama ukipata type ya mwanaume kama huyu ambaye hataki umguse katika mali anazo nani, basi wewe kuwa mwanamke ambaye kama unafuga kuku, fanya vitu vikusaidie kukuletea na wewe capital, ili basi ulinde zile mali unazozitengeneza wewe na uweze kuangalia watoto wako, rather than me sacrifice my own body, kwamba kwa sababu kama hana ushirikiano, hatakuwa na ushirikiano. Nitapigwa, nitakungutwa, nitanyanyasika, atani adhalalisha mbele za watu, bado hata niambia na mali kiasi gani. Kwa hiyo mimi nafikiri ningependa kuwa encourage wanawake ambao wako katika hali kama hiyo, wafikirie ni minsi gani wao wa create means ya kupata kipato.